Karibu ndani ya juma lingine katika dakika 30 za taarifa na marejeo ya matukio mbalimbali ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kubwa zaidi wiki hii tutaangazia mashabiki wa Simba wakiongozwa na meneja wa habari Ahmed Ally akiendelea na hamasa za timu yao mara baada ya kujikita kileleni. Pia kikosi cha Simba kimerejea mazoezini kwa ajili ya maandalizi ya michezo yake ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mashabiki wa Simba nao wameonyeshwa kuwa na furaha baada ya kukaa kileleni mwa ligi kuu ya NBC. Karibu sana shabiki kipenzi na mwanachama halisi wa Simba. Hii ni Simba TV. Wiki hii katika Simba TV tutaangazia mashabiki wa Simba Sports Club waliopo jijini Dar es Salaam wakiongozwa na meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ally walipotembelea kijiwe cha Posta Stesheni, huku kubwa ikiwa ni kupitia mambo mbalimbali ya timu yao ambayo imekuwa ikifanya vizuri kipindi hiki ikiongoza ligi kuu ya NBC.
Wanasimba stesheni na wanasimba kwa ujumla, tumekutana hapa hii leo kwa ajili ya kufurahia maendeleo ya timu yetu. Kila mmoja anaona namna ambavyo timu yetu imekuwa ikipiga hatua siku hadi siku kuelekea kwenye ubora ambao tunaohitaji. Na kwa mantiki hiyo basi tukasema hili lisipite hivi hivi, lazima tukutane kama familia, tujadili na tuzungumze kuhusiana na Simba yetu. Lakini lazima tukiri na kusema kwamba matokeo ya jana yametufurahisha sana. Yametufurahisha kwa sababu ni matokeo ambayo yametunufaisha moja kwa moja sisi Simba Sports Club. Wiki moja iliyopita tulikuwa tuko nyuma katika msimamo wa ligi kuu kwa alama 5. Leo hii tunazungumza hapa tuko mbele katika msimamo wa ligi tukiwa na alama moja zaidi. Maana yake ni kwamba kuna kazi kubwa imefanyika na hatimaye tumeweza kupunguza gepu la pointi, na sio tu kupunguza gepu, tumeweza sasa kumpita mpinzani wetu ambaye tunashindana naye. Hatuwezi kufurahi moja kwa moja tukamaliza furaha kwa sababu ligi ndio kwanza mbichi. Tumecheza mechi 10 pekee, bado mechi 20, lakini hatuwezi kuacha kujipongeza kwa kazi kubwa ambayo imefanyika. Wote tunakubali ya kwamba timu yetu ni ngeni, timu yetu ina wachezaji wengi wadogo, na tukakubaliana kama wanasimba ya kwamba mwaka huu tunatengeneza timu zaidi, mwakani na miaka mingine tutaanza kushindana. Lakini kwenye mchakato wa kutengeneza timu, Mwenyezi Mungu ametujalia timu tunayotengeneza imeanza kuzaa matunda mapema. Na kwa mantiki hiyo hatuna budi kumshukuru yeye, lakini hatuna budi kujipongeza na kufurahi kwa sababu tulitegemea mazuri ambayo yanafanyika msimu huu yangefanyika msimu ujao ama msimu wa kesho kutwa, lakini badala yake ndani ya miezi mitatu tu tumeshaona mabadiliko makubwa na Simba imeanza kufanya vizuri. Kwa hili hatuna budi kujipongeza, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna budi kuwapongeza viongozi wetu na hatuna budi kuwapongeza wachezaji wetu. Haikuwa rahisi. Timu yenye wachezaji 80% wageni, timu yenye wachezaji 90% vijana, wakaingia kwenye timu na kuweza kufanya vizuri kwa namna ambavyo wamefanya vizuri hivi sasa. Tunaposema tumefanya vizuri, tunajilinganisha na msimu uliopita. Msimu uliopita baada ya kucheza mechi 10 tulikuwa tumekusanya alama 23. Msimu huu baada ya kucheza mechi 10 tumekusanya alama 25. Tafsiri yake ni kwamba tayari kuna improvement kubwa kwenye timu yetu. Msimu uliopita Baada ya kucheza mechi 10 tukawa tumefunga magoli 23. Ni magoli mengi. Msimu huu baada ya kucheza mechi 10 tumefunga magoli 21. Ni tofauti ya magoli mawili na msimu uliopita. Lakini msimu uliopita baada ya kucheza mechi 10 tukawa tumefungwa magoli 13. Msimu huu baada ya kucheza mechi 10 tumefungwa magoli 3 pekee. Hapa ndipo tunajivunia pakubwa improvement iliyofanyika kwenye timu yetu, kutoka kufungwa magoli 13 katika mechi 10 hadi kufungwa magoli 3 katika mechi 10. Kuna hatua kubwa ya kimaendeleo ambayo timu yetu imepiga, na hatuna budi sisi kama Simba Sports Club kujivunia na kujipongeza katika hilo. Msimu uliopita beki yetu ilikuwa inavujisha sana, na ndio maana ikawa ngumu kupata ubingwa hata kushika nafasi ya tatu. Ukiangalia mechi 10 umeruhusu mabao 13, yaani ni wastani kila mechi umeruhusu bao moja. Huwezi kuwa bingwa kama kila mechi unaruhusu bao. Msimu huu ndani ya mechi 10 tumeruhusu mabao 3 pekee. Ni ishara ya kwamba tunaelekea pazuri na timu yetu imeimarika zaidi. Kwa hilo lazima tujipige kifua wana mbele ya kwamba timu yetu sasa iko sawa sawa. Tumepunguza gap la pointi kutoka alama 5 ambazo zilikuwepo tangu mwanzo na sasa ni alama 1 Simba Sports Club tunaongoza. Hii ni hatua kubwa ambayo tunapaswa kujivunia. Lakini lazima tukubali ya kwamba bado ligi mbichi mno. Bado tuna mechi nyingi zaidi hatujacheza kuliko ambazo tumecheza. Maana yake ni kwamba kazi tuliyoifanya ni nzuri, lakini tunahitaji kufanya kazi nzuri zaidi katika mechi 20 ambazo zimebaki. Hivyo basi, nichukue nafasi hii kuwakumbusha wanasimba, tusibweteke, tusijisahau na wala tusichukulie poa. Vita bado mbichi, ligi bado ndio kwanza imeanza. Kwa sasa mzani umebalance. Alama moja ambayo tumewaacha ni sisi tukidondosha alama yoyote katika mchezo wote, wao wanatupita. Maana yake ni kwamba bado tupo katika kamba nyembamba. Tunahitaji kufanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba hatudondoshi alama yeyote. Na hivyo basi niwakumbushe wanasimba ya kwamba mapambano yanapaswa kuendelea. Mapambano tuliyoyafanya katika mechi 10 za mwanzo tunapaswa kuendelea nazo katika mechi 20 zinazokuja. Tusichukulie poa hata kidogo, tuendelee kupambana. Na hapa nazungumzia madaraja yote ya Simba Sports Club. Ndugu zanguni wana Simba, mwaka huu unaonekana wazi kwamba utakuwa ni mwaka mzuri wa Simba, Mwenyezi Mungu akijalia zaidi. Lakini hiyo haitokuja kwa bahati mbaya, itakuja kwa kazi kufanyika. Na ninaposema kazi kufanyika, kila mtu anatakiwa afanye kazi. Kila mtu atumie silaha yake mwana Simba. Kila silaha unayojua hii itaisaidia Simba, nenda kaitumie, Simba ipate matokeo. Kila mwana Simba ahangaike anavyoweza kuhangaika, tupate mafanikio msimu huu. Sio kazi ya viongozi peke yake, sio kazi ya wachezaji peke yake. Tuhangaike tunakoweza kuhangaika. Twende mashariki, twende magharibi, twende kusini, twende kaskazini, twende vijijini, twende mjini, kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inapata mafanikio, inapata matokeo. Wana Simba, tuamke kuanzia sasa. Mafanikio tuliyoyapata ya kuongoza ligi sio mafanikio ya kujivunia sisi kama Simba Sports Club. Yanapaswa kuwa mafanikio ya kututia nguvu zaidi, tuendelee kupambana. Kwa hiyo natoa rai kwa wana Simba waliofanya kazi kuanzia mechi ya kwanza hadi kufika mechi ya 10, kazi hawajamaliza. Kazi wanapaswa kuendelea nayo, mapambano wanapaswa kuendelea nayo Kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu msimu huu. Lengo letu la kwanza ni kutengeneza timu, lakini lengo letu la pili liwe ni kuchukua ubingwa, kwa sababu huu utakuwa ni mwaka wa 4 na hatukubali kumaliza mwaka wa 4 pasina kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tuhangaike tunavyoweza, tupambane tunavyoweza, tuchukue ubingwa. Na tayari mpinzani wetu ameshaelekea kibla, ilichobaki ni sisi tu kupitisha bismillah, mnyama achukue ubingwa.
Ngoma imeandikwa Tabora sasa.
Ukiulizwa inafungwaje? Inafungwa namna hii. Ahmed. Napenda vitamu eh? Wanafungwaje? Wanafungwaje?
Wanapenda vitamu.
Niwaambie tu kwamba tabu ndio kwanza imeanza. Tabu ndio kwanza, ndugu zangu wa Yanga, tabu ndio kwanza imeanza. DJ subiri kidogo. Mmefaidi kumbe. Mmelambishwa asali, mmefaidi. Asali tamu baba. Sasa mmelamba tatu. Ndugu zanguni, nisiwachoche sana. Vita inazidi kunoga. Na sisi tutaendelea kuwashindilia kwa sababu makosa wameyafanya wao wenyewe kwenda kuokota okota wachezaji. Kuna mchezaji mmoja wameokota, sisi tulimfukuza huyo mchezaji. Tulimuona kiwango chake hakitoshi, hayuko serious na kazi, tukamfukuza. Akaenda Libya. Sasa kama kuna mtu atatuletea mizinguo, kamanda yuko hapa. Tunamlaza hapo, na leo ni Ijumaa, tunamtoa Jumatatu. Nchi tumeikamata. Usiondoke baba. Wapo hapa wanatuvizia. Ukinengeneka tu hapo. Hapo.
Kikosi cha Simba Sports Club kimerejea mazoezini wiki hii Novemba 11 siku ya Jumatatu, huku kubwa zaidi ikiwa ni maandalizi kuelekea katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Bravos ya Angola.
Tumeanza rasmi mazoezi hii leo katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena pale Bunju mara baada ya mchezo wetu dhidi ya KMC. Tuko hapa vijana mapumziko ya siku 4 ambazo tayari zimetamatika jana Jumapili, na leo Jumatatu ya tarehe 11 vijana ama wachezaji wetu wote wa Simba Sports Club ambao hawapo kwenye majukumu ya timu za taifa wote wameingia rasmi mazoezini hii leo, tayari kuanza maandalizi na mazoezi kuelekea mechi yetu ya kwanza ya kombe la shirikisho dhidi ya timu ya Bravo do Maquis ya pale Angola. Kimsingi ni kwamba tayari maandalizi yameshaanza kuelekea mchezo huo. Zimebaki takriban wiki mbili ambazo tunataka kuzitumia vizuri wiki mbili hizi kwa mwalimu kutengeneza mipango na mbinu mizuri kuelekea mchezo huo, na malengo yetu makubwa ni kuhakikisha ya kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo wa kwanza ili kutengeneza mwenendo mzuri wa hatua ya makundi. Katika wiki mbili hizi za mazoezi bado sijapokea taarifa kutoka kwenye benchi la ufundi kama tutakuwa na mchezo wowote wa kirafiki ama tutafanya mazoezi pekee ndani ya muda wote huo, na Punde tu mara baada ya kupokea taarifa hiyo, takuja kuwajulisha wanasimba nini tumeandaa katika kipindi hiki cha break ya FIFA. Lakini kijumla tu ni kwamba tutakuwa mazoezini kwa muda wote huo tukisubiri wachezaji wengine ambao wapo kwenye majukumu ya timu za taifa watajiunga nasi tarehe 20 na tutaanza mazoezi ya pamoja kutoka tarehe 20 kwenda mpaka tarehe 27 kwenye mchezo wetu dhidi ya Bravos.
Kwa upande mwingine, meneja habari wa Simba Ahmed Ally anasema wao hawakabiliani na Yanga, hivyo wala hawana mashaka yoyote kwa watani wao kuhamia uwanja wa KMC Complex, huku akiwataka kuja kwa heshima katika uwanja huo.
Hatuendi kukabiliana nao kwa sababu wao ndio wamekuja na hatujajua nia yao hasa ni nini, kama nia yao ni mpira tu ama wamewashwa wameamua kutufata katika uwanja wa KMC. Lakini niseme kitu kimoja Mvula, kwa faida ya wapenda mpira wa Tanzania ni kwamba si mara ya kwanza Simba Sports kutumia uwanja mmoja na Yanga, na imekuwa hivyo kwa miaka yote. Tumetumia uwanja wa Uhuru, zamani uwanja wa Taifa, shamba la bibi, kwa miaka mingi sana. Baadaye tukahamia uwanja wa Taifa, Benjamin Mkapa, tukatumia uwanja huo wote kwa pamoja kwa miaka mingi. Tukahamia uwanja wa Azam Complex, tukatumia wote kwa pamoja, na baadaye sisi tukahamia uwanja wa KMC. Nadhani katika historia ya mpira wa Tanzania msimu huu ndo ulikuwa msimu wa kwanza Simba na Yanga kila mmoja kutumia uwanja wake wa nyumbani wa tofauti. Kwa hiyo sio jambo geni. Sisi tumeanza kutumia uwanja wa KMC baada ya kuhama uwanja wa Azam Complex ambao walikuwa uwanja wetu wa zamani, na wenyewe walichagua kutumia uwanja wa Azam Complex. Sijajua sababu ya kimsingi sana ambayo imewahamisha kutoka Azam Complex na kuja KMC. Siri hasa wanaijua wao wenyewe. Kama wamekuja kwa sababu za kimpira, watatumia uwanja wa KMC, watacheza kama ambavyo wengine wanacheza, na sisi tutaendelea kutumia uwanja wa KMC bila mashaka yoyote. Nichukue nafasi hii kuwatoa hofu wana Simba ambao wengine wamekuwa na mawazo tofauti kwamba kama wamekuja basi tuwapishe sisi tuangalie uwanja mwingine. Sisi hatuhami uwanja wa KMC, maisha yetu yako hapo. Tulijiridhisha kwamba ni uwanja sahihi kwetu kuanzia kiufundi mpaka nje ya uwanja, na ni kweli kila kitu kimeonekana. Tumekuwa na mwenendo mzuri wa ligi kuu, manake ni kwamba hatuna sababu ya kuanza kuhamahama, na sisi tunajiamini ya kwamba tuna timu nzuri ambayo ina uwezo wa kucheza kwenye kila uwanja na kupata matokeo. Kwa hatuwezi kuingia kwenye mkumbo wa kuhamahama kwa watu ambao wana timu za kuungaunga. Tuko salama sana na tumejidhatiti vizuri mno. Yoyote ambaye atakuja hovyo hovyo tutamfanya vibaya. Na mimi niwaambie tu kwamba waje kwa heshima katika uwanja wa KMC, vinginevyo watakimbia kama walivyokimbia wenzao Coastal Union. Simba Sports Club tumejidhatiti, tumejipanga na mambo yetu yanakwenda vizuri mno.
Mpira umewekwa nyuma migongo ya walinzi. Jean Charles Ahoua anajaribu kusogea mali ile katika nafasi. Ahoua! Usimjaribu Bwana Mungu wako kwa mara nyingine tena. Jean Charles Ahoua anaandika chuma ya nne. Ismail Gambo akamjaribu Bwana Mungu wake, akakutana nayo. Jean Charles Ahoua akakandamiza msumali kwa kupasia Tunait. Utulivu wa viwango vya lami, utulivu wa Ballon d'Or. Jean Charles Ahoua, maana kamili ya MVP.
Mashabiki wa Simba Sports Club nao wameonyeshwa kuwa na furaha mara baada ya kukaa kileleni na kuongoza ligi, huku wakiamini msimu huu ni wa kwao kwa jinsi timu yao inavyocheza.
Kwa ukweli sasa hivi Simba inaongoza ligi. Sisi kama mashabiki tunafurahi sana. Tunafurahi sana na tuna furaha mara mbili. Kwanza tuna furaha ya kuongoza ligi, pili tuna furaha mtani mechi ya pili anapoteza mfululizo. Ligi ya msimu huu ni ngumu, na hii ndiyo maana ya kuwa ligi kuu. Kila timu Iliyofanikiwa kupanda daraja imekuja ikiwa na nguvu na hali na munkari wa hali ya juu sana.
Kwanza imekuwa ina ushindani, yaani huwezi kwenda na matokeo yako ukasema kwamba leo nenda fanyaje, naenda kushinda, unaona, ila bali ubora wa wachezaji ndo wanaweza kufanyaje kuamua mechi na jinsi kikosi kocha jinsi atavyofanyaje atavyopanga. Kwa timu yangu binafsi ya Simba Sport Club naiona inacheza vizuri.
Yanga nilijua hawatafika kokote kwa sababu kiwango chao kimeshuka. Lakini watu hawataki kukubali uwezo wa Yanga umeshuka. Kwa hiyo nilijua ni swala la muda tu kuongoza ligi na mpaka kuchukua ubingwa, sio kuongoza ligi tu. Yanga mpira aliocheza ndio mpira wake wa miaka yote.
Kiwango hiki tumefikia na tutafikia, japo tunatengeneza timu. Wenzetu walikuwa wanajifanya wanajua au wameshamaliza, lakini bado wao ndio wanashuka, sisi tunapanda. Kwa hiyo tunachowaambia mpaka sasa hivi Yanga watasubiri, maana sasa hivi wao ni wazee, sisi ni vijana tunachipukia.
Simba tunaongoza ligi sio kwa bahati mbaya. Timu unaiona vijana, kocha hana kikosi cha kwanza, yote anempanga anatupa matokeo. Kwa hapo tulipo tuko salama na tunaendelea kuongoza ligi. Timu yetu bora, unaona juzi Hamza hajacheza, Mohamed Hussein hajacheza, Mtale hajacheza, timu imeperform vile. Goli 4 bila. Lakini wao walishinda goli 1 kwa KMC yule yule.
Shomari Kapombe amebadilishwa tena, Shomari Kapombe ndani ya box, mwamuzi amesema iwekwe pale, mkwaju penalty. Wananufaika, wako na furaha kwa mara nyingine tena. Shomari Rahimu imekuwa ni mfupa mgumu sana kwake. Shomari Kapombe amekuwa akimsumbua tangu mchezo ulipoanza mpaka wakati huu. Jean Charles Ahoua, wow! Yes! Bao la 4, assist 4. Real meaning of MVP. Na anapiga salute Jean Charles Ahoua. Vifaa tiba vilivyoingia ndani ya ligi kuu ya NBC, mpira ukajaa katika net. Fabian Mutombora amekwenda upande mwingine, mali imepita upande mwingine. This is Simba brother.
Asante kwa kuitazama Simba TV, hadi wakati mwingine.